Huku ndio tunaendanga hiyo kazi yenye ulikuwa unataka. Na huyu baba patikani. Sasa unaona ukikuja huku unakuwa raha. Kuna vijana kwa jina Chisaka ndio wako huku.
Ni maghost ni.
Si maghost wale ni wenye wamenini wamejenga,
Wenye wamejenga kiaje ki
kuna vile wametengenezwa. Sasa wewe ukikuja unakuwa ready for anything can happen.
Mi niko ready juu mimi kitu ya kwanza mi sitambui dumba.
Utambui?
Sitambui dumba. Mi niko sawa. Nimejihami.
Uko na tools kaa gani sasa?
Niko na vifaa za kazi, niko na panga, niko na Somalia.
Uh-huh.
Hizo huwezi.
Sasa hiyo Somali inakaa aje? Mimi sijaiona Somali.
Somalia ni uswadi nikitoa hivi.
Eh,
Ukiona jua,
eh.
ukiwa hapo unatoroka hadi kabla sijakufikia.
He, Chrome itapindua hiyo sword yako uone tu ni giza.
Ai, kwani nini miujiza nini?
Utaona.
Mi sitambui.
Na hapa ni kazi.
Kazi ni kazi.
Na kazi lazima tufanye ndio tuishi.
Kawa wanajeshi wanakufa.
Sijakataa wanajeshi wanakufa, lakini unajua hapa tumekuja na hii tu ni biashara ya watoto. Si nilishakupeleka na rada?
Mi niko rada, si bora ni mboka.
Eh, mboka lazima tupige juu hiyo ndio hali. Kama hakuna kazi Kenya, tutafanya nini Kenya?
Ni hiyo hiyo tu.
Jibonge. Sasa na huyu baba kwa area gani?
Sasa si wewe unafaa unaniambia juu.
Tulielewana kwa simu, nikimpigia simu ako supposed kukuwa hapa. Sasa ni saa 7:49 na tulielewana saa 7:30 akuwa ako area.
Sasa si nyinyi ndio mlipangana.
Si umesema uko fiti?
Mi niko ready. Sasa ni yeye tunangojea.
Sasa umesema uko na nini na nini? Unajua sijakushika poa,
Mi niko na amari zenye machinery anafaa kuwa nazo.
ambapo kazi utapiga tu kitu sure bet.
Kitu sure bet. Mimi nimejipanga kimimi.
Umejipanga, uko sawa, uko set.
Mi niko set.
Na saa hiyo rada yenye ulikuwa unaniambia yao watoto, si unajua hiyo rika yenye anataka,
Rada ni safi. Mimi sinakwambia mimi kwanza area.
lakini alisema kuna wenye wanatuzuilia hapa. Sasa mimi ndakupeleka na rada juu wewe ni mgeni, bado watambui vizuri.
Au utanipeleka na rada.
Kuna boy anajitapo Chisaka ako hapo, si unajua akiwapo katikati hakuna chenye tunaweza nao through.
Ah, ya sasa ni
Sasa tunataka hiyo hiyo genge, tukishamaliza barabara ikuwe sure bet. So hata tukileta biashara ikuwe inakuwa tu kitu yenye inaenda inaingia.
inakuwa kitu sure bet. Haina mambo. Basi bora tu mnipange.
Sasa huyu mzee ameenda wapi? Halo, si tuko hapa hii bezi yenye ulisema tupatane? Eh, nimekuja na dadi yako. Oh, unakam? Ah, si tunakungoja, amesema amejiamini. Eh, nilikuwa nataka muongee muelewane kama nini utafanya hivyo, siko tu sawa. Sasa hapa kuna kuanga kubaya, kukuangi kuzuri. Hapo ukikuja lazima ucheze kama wewe. Unatembea tu polepole, na ukipima mahewa, si unajua tu kawaida ya mwizi ni mwizi.
Unaliona toke. Maanisha ni kuja kiu ghost.
Eh, unafaa kuja kiudingo hivyo ama kiudugosti hivyo.
Sasa mimi nakuja kiu ghost juu umeniambia kuna maghost. So unajua mahali kaa hapa pia huwezi kuja hivyo.
Eh,
Lazima pia ukuja na kinduku ile kiwa kimea design yenye hadi
saa kindukulu ni nini? Hapo sijakushika. Kindukulu ni nini
hiyo sasa hiyo ni bangi, lazima ukuje na bangi. Unajua magoe.
tena?
Magoe pia hazipendangi watu wa bangi.
Oh, inaogopa hii harufu.
Inaogopa.
Juu hata mimi naiogopa.
Sasa unaona, sasa mimi nikikuja kazi, mimi ni sure bet.
Eh, eh,
Mimi najua.
unajiamini.
Mimi najua, mimi najiamini.
Sasa si ukivuta bangi utalewa,
Siwezi leo. Sasa na ndio niamuke, kama nikikuja lazima nivute.
ndio ufike,
Nikiamuka lazima nivute.
ndio upige wera, hautatuuza.
Siwezi kuwauza aje. Na ni kitu nimeishi nikipiga.
Sasa oh, hiyo ndio tuseme, hiyo ndio maisha yako.
Hiyo ndio life.
Eh, uh-huh.
Nikiamuka na set.
Hadi nikilala lazima ni set. Siwezi lala kama sija set.
Sasa boy, unajua hii kazi nataka mtu mwenye ako machua.
Mimi niko ready.
Uko sure?
Mimi niko sure, nimepiga shughuli mingi.
Na hiyo tu nini yako hiyo?
Ai, si ndio? Bora tu kwa kazi uko serious.
Juu hii kazi hatutakangi wenye wanaenda hivi na hivi, tunatakanga kitu yenye iko sure bet.
Ah, si hivyo kitu straight.
Oh, hata ni kama mzee nimemwona anakaribia.
Ah, huyu ndio huyo donga.
Huyu ndio donga wetu sasa.
Ah, hiyo mambo.
Si unajua sijui kama leo atakusalamia, anakuanga na zake. Zikimwambia salamiana iko sawa. Zikikataa hata hawezi kukuotea.
Oh,
Kubalika.
Mama Latifa, ni wewe?
Yes. Ni mimi.
Unajua nimekuwa nikiwatazamia hata kutoka mbali nikitaka kujua huyo watu wanaongea, kwa sababu zile nguo Chisaka anatembeanga nazo na zile clone zinafanana karibu tu, kuja tu kama ya huyu,
Hata mimi sikuwa rada yako. Kama ya huyu boy.
lakini nikawa mwoga sana kiasi, kwa sababu siku hizi hatukui na haraka sana na watu, lazima tuwe very careful.
Lazima ukue ukuje polepole. Ni kubaya saa hii.
Mama Latifa, nafikiria tangu tuongee na wewe tumechukua muda kiasi, na nimefikiria mambo mengi kukuhusu na nikafikiria ile jambo ambalo ulikuwa umenielezea.
Yes. Yes.
By the way, huyu ni nani?
Si ndio kijana ambao tulikuwa tumezungumzia ile siku nikikuja kwako?
Okay.
Si uliniambia nikuje na yeye na ndio huyu nimemleta.
Oh, kijana unaitwaje?
Dadi.
Dadi.
Mm.
Nyinyi ni wale mnaitwangwa Daddy Cool ama dadi nani?
Ah, mi yeah.
Mnakulu watu si ndio? Madadi cool.
Metulia tu.
Okay. Sasa hiyo cooling yako inaanzaje ndio ikuje Daddy Cool?
Ah, yani inakuja kiukazi, unaona upande wa kazi ni serious na tumetulia. Ah, silent movement.
Okay.
Mm.
Oh, sasa ah.
Na uko mbali. Huwezi songa karibu.
Mama Latifa.
By the way, huyu ni Daddy Cool, lazima tukue chonjo. Ni kweli?
Mama Latifa lazima tuwe makini. Hii kazi yetu na kazi ya stima ni kama sawa, sababu ukimess tu kidogo we umesafiri, umesafiri.
Na kweli, si uongo. Ah, stima imekuchukua vizuri sana.
Kwa hivyo Daddy Cool ama nikuite Dadi. Oh, Dadi ndio jina Mama Latifa.
Eh, dadi.
Yes.
Huyu kijana umemjuaje mpaka umfike naye mahali hapa?
Huyu kijana nilimjua. Si kijana mzuri vile, but hii kazi yetu.
Si kijana mzuri? No, si kijana mzuri?
Hapana, usitoroke donga, songa karibu.
Oh, nisema si kijana mzuri. Sasa ningekaje kwa kijana ambaye si mzuri?
Songa karibu. Basonga usimame hapa kando yangu.
Ukisema kijana si mzuri, mimi naweza kaje na kijana mbaya?
Si unajua hii kazi yetu itaki watu wazuri. Hii kazi yetu inataka watu wabaya.
Kwa hivyo hata mimi ni mbaya.
Sisi ni wabaya wote.
Kwa hivyo hata mimi ni mbaya.
Sisi wote si watu wazuri.
Ah, mama. Kwa hivyo tunafanyania ubaya.
Hii ni kazi. Hii ni kazi.
Lakini maongezi yako inachanganyana, maongezi yako pia nikisikiza iendi sambamba na vile nataka mtu aongee kama wewe.
Hii ni kazi. Wacha nikwambie, unajua nini?
Hebu dadi.
Mm.
Hebu songa mbali kidogo, sitaki ukaribie mimi.
Ah, mi niko mbali.
Sawa, hebu eleza, hebu nielezee kuhusu.
Ah,
Sasa huyu kijana hii kazi anaweza. Sasa unaweza ongea na yeye akwambie vile amejiseti, halafu ndio turudi kwa upande yangu tuone kama hiyo shughuli yetu tutamaliza hawa katikati, tusonge mbele.
Yeah. Ehe. Ehe. Okay. Daddy, mimi ndio naitwa Mzee Amos.
mm. Mm.
Mzee ambaye amejulikana katika huu mtaa na anajulikana sana katika hali za kibiashara zangu.
Mm. Mm.
Mama Latifa ako na historia, siwezi kuelezea kwa sababu wewe sikujue nani.
Kweli.
Kwa sababu huenda umekuja pia na hizi makamera zenu mnaficha fichanga kwa malongi.
Mm.
Zingine hata zinakuja wameweka kwa viatu tu. Unafikiria ni kiatu na kumbe unaweza weka kumbe na hata kwa kofia pia.
Hata anaweza vaa ndani ya kofia.
Hebu toa hiyo kofia weka chini kwanza tuongee na wewe bila kofia.
Kofia ina kitu sasa.
Sawa sawa. Sasa nieleze.
Sasa mimi ndio nimeconnectiwa na Mama Latifa.
Okay.
Mimi ni mtu wa kazi.
Okay.
Kazi za kusafirisha hizo vitu kwa watoto nini hizo. Na Pia hizo shughuli zingine bado pia tunafanyanga.
Hebu eleza wewe, hebu jieleze bwana. Unaogopa hapo, unaogopa nani?
Ah, sikuogopa, unajua hii shughuli yetu.
Hizo zingine hizo zingine ni nini?
Sasa unajua shughuli tunafanya ni mingi.
Ama ni za kuja kuniiba? Unajua hizo zingine zingine za kuja kuniiba mimi.
Si za kuja kukuiba.
Wewe wacha hiyo story zako wewe.
Sasa
Wewe ni mkubwa
Wewe unajua yeye anasema hizo
nitakuibaje na wewe ndio donga?
tumepata hizo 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 na fafanui.
zingine hizo. Si ndio azielezee ni gani?
Hebu mwambie fafanua kama ni kuiba watoto ama ni kufanya nini?
Sio bwana, elezee tuelewe ni hizo zingine ni nini?
Kuiba watoto hizo, kusafirisha ama hadi shughuli zingine kama unaweza tuma mtu mahali. Mi nafikisha.
Unafikisha?
Eh.
Okay. Na umefanya kwa muda gani wewe?
Sahii niko na kama miaka 3.
Mlikuwa mnafanya na nani? Mkubwa wako ule mlikuwa mnafanya naye nani?
Mkubwa wangu alikuwa anajiita Balo, sijui kama unamfahamu.
Wewe unasikia sasa? Si nilikwambia hizi biashara tuko na watu wengi ukafikiria ni uongo.
Si ndio nasikia.
Sasa umesikia Balo ametokea wapi?
Mimi hata simjui.
Si unaona hiyo kazi, lakini connection ni ya mzee wamo.
Amos.
Unasikia Balo ametokea ndani na mimi simjui.
Sasa unaona tukipata huyu tutajua kuluu ya maneno ni gani.
Okay. Si unaona hizo story vile zinachibuka, na nilikwambia wakati tulikutana na mimi nimeogopa hii biashara inafanywa na watu wengi wanadanganya, wanafanya Amos na kumbe si Amos.
Uliniambia siku ya kwanza. Amos na si Amos.
Na kumbe biashara zinaenda kwengine. Hebu endelea. Balo ni
Balo sasa huyo ndio mtu wangu, mimi ni mtu wake wa mkono. Sasa yeye unipigia. Hadi hatuonanangi, ni kunipigia tu, shughuli iko hivi, kuna mzigo mahali fulani, unafaa kufikisha mahali fulani wa fulani.
Lakini Amos, hii biashara yetu itaenda. Sasa umesikia jina Balo, huyu Balo hata sijai msikia ama wewe unamjua?
Wewe wakati nakumbuka wakati tukiwa na wewe ile kukutana kwetu kwa kwanza mimi na wewe.
Yes.
Ukija kuuliza kazi. Ulinipa hadi gani wewe?
Si mimi nilikwambia tu natafuta kijana tukuje tusaidiane.
Hapana, hapana, we ruka kwa kijana. Uliniambiaje kwanza kabla tuende uniambie maneno ya kijana?
Si nilikuja kaa ni kutafuta kazi.
Sikiliza, mimi huwa sisahau. Ukinielezea jambo huwa sisahau.
Kabisa.
Uliniambia mzee Amos, usiwe na wasiwasi, kazi itarudi. Mimi niko hata kwanza niko na watatu. Sasa tena unaanza kuniuliza kama kazi haitaendelea.
Watatu naye iko.
Sikiliza, sasa ni wewe tena ndio unarudi kuniuliza kama kazi itaenda vibaya ama itaenda vizuri.
Hata ndio nakuuliza sasa, hii mambo ya Balo ndio inaleta hiyo swali. Usikii kuna Balo anasafirisha.
Sasa kama na wewe wakati ulipokuwa
Na huyu pia nikiongea na yeye aliniambia kuna watoto sehemu fulani.
na wakati ulikuwa unaniambia kazi itarudi sawa sawa, huku kumejua huyo maneno bado.
Mimi huyo sikuwa najua.
Wakati ulikutana na dadi hauku unajua anafanyia nani?
Sikuwa najua.
Ama hata wewe pia uko na hiyo laini.
Hapana, mimi siko, mimi nilikuwa mama Sifuna na vile tulimtoka hivyo.
Usinikaribie, hebu songa mbali na mimi. Songa karibu, usisonge karibu na mimi, sitaki usonge karibu na mimi. Nyinyi watu hawa siwezi kuamini saa hii. Siwezi kuamini. Haba, endelea, endelea.
Sasa vile tuliachana mama Sifuna, nilikwambia maisha yangu imeenda mrama.
Lakini ulikuwa umenihakikisha hata sahiba uko na kazi, hata uko na watoto watatu, hata huyo dadi, hata huyo dadi pia uliniambia bado ako na kazi.
Kazi iko. Hiyo watoto ukitaka hata saa hii naweza endea nilete kazi.
Nikakwambia kwanza kazi tuweke kwa stock kwanza, kwa ajili ya shughuli zetu za clone na kurekebisha shughuli zile ziko hapo katika, tusafishe hii takataka, hizi maumbwa, hizi manyang'au zile ziko hapo katikati.
Sasa dadi ameniambia saa hii kabla ufike kuna vile atacheza na hiyo chrome hadi aimalize. Akishamaliza kazi itaenda shua. Hebu muulize, amesema amejiamini.
Wewe na huyu Balo huwa anafanya kazi akielekea wapi?
Yaani mtu hizi ma long distance kitu kaa coast huko, out country.
Unamaanishaje na ma long distance na wale short distance wanaendanga wapi?
Huyo ni yani mbali, anatoka nje ya nchi.
Wewe kwanza wakati wowote tunapoongea, hebu leta maneno katika kueleweka. Maneno ya long distance, maneno ya short distance, maneno ya big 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 big. Hiyo mimi sitaki. Nielezee ni kitu gani huwa unafanya, anaendanga nataka nijue kama hizo point utaniambia kama zinagongananga na zangu.
Oh, hiyo ndio ukweli yenye unataka by the way.
Yes, ndio mimi nataka kujua.
Hebu jaribu kufafanua hiyo long distance mnaendanga kama wapi?
Ni wapi mahali gani, ni wapi ndio nijue kama kuna mahali tunagongania katika kazi.
Kuna mahali labda tunapatananga kwa nchi na tujuani, naweza angukia mkono mbaya, si ndio?
Yes. Mama Latifa, unanielewa? Unanielewa? Hebu tueleze.
Sasa
Tanzania, Uganda huko, hizo ndio shughuli tunapiganga.
Okay.
sasa wewe ndio unaendanga nao watoto ama
Mimi ndo naendanga.
Sasa Mama Latifa, badala ya kupoteza muda mrefu kwa sababu tayari umenionyesha kijana na tuko na yeye na tuko na shughuli zile nilikuwa nakwambia. Ule kijana ambaye tumetengeneza ule mwingine ule tumetia nguvu, wacha clone.
Hiyo crop.
Clone ni mwingine ule tulitengeneza alikuwa anafanana na Chisaka.
Oh,
Lakini huyu mwingine tumemtengeneza tu kijana, hatutaki pia kumpatia jina kwa sababu watu watajua jina lake wawe wakienda wakitangaza.
Hiyo ni kweli.
Tunataka tu atembee kama mtu tu hajulikani yeye ni nani na anatoka wapi na anaenda wapi, lakini tumempatia shughuli za kutafuta hawa jamaa.
Na anaenda za kutafuta.
So huyu kijana naona kama anaweza fanya kazi na yeye. Wawe kama unajua hata polisi wanatembeanga, unajua kwa nini polisi wanatembea wawili?
Lazima watu watembee wawili.
Mmoja akijeruhiwa, huyu mwingine anasaidia.
Mwingine Anasaidia.
Ama anapeleka ripoti mwenzangu ameumia, ndio wale wajue vile watarescue mtu wao.
Ameumia. Sasa huyu dadi
Unaona? Sasa huyu dadi ataweza kazi huyu na hizo shughuli. Na usicheze na Clone na Chisaka na Ibra na hawa watu ni dangerous.
Mimi huyo Hawa tu ndio namshuku.
No, na watu ni dangerous.
Lakini Nitamshika kwa mkono.
Hawa. We, sasa
Unaona huyu Hawa lazima tumtafute.
Kile
Huyu dadi ndiye anafaa kututafutia hawa vijana.
Wacha nifikirie jambo lingine ambalo tunaweza kulifanya. Tuweze kuona kama hii mambo yetu itafaulu. Tuone kama itafaulu. Sasa tutamuunganisha na huyo kijana mgeni. Huyo tumemtengeneza, tumempa nguvu.
Mwenye
Tumempa nguvu zingine, tumempa nguvu na mzee wa Wangwana. Kwa saa hii sasa mzee wa Wangwana ameenda safari. Tungemuita angalau pia aangalie huyu. Aone kama anaweza kazi ama Ama pia amekuja kutudadisi ama kuja kutupiga piga.
hapana. Lakini nikitazama huyu dadi, ni kama anaweza tuokoa.
Anaweza kutuokoa.
Tutoe hii kizuizi hapa mbele. Unajua hiyo kizuizi tukishatoa biashara itaenda tu kitushua.
Hizi maumbwa na manyang'au hizi ziko hapa katikati, zikitoka biashara inaenda. We, kwani huyu anakupigia simu ni nani? Hebu ama mnani track?
Hata sijui ni nani. Hapana.
Umekuwa ukinirekodi?
Hapana.
Ulikuwa unanirekodi wewe mama?
Siwezi.
Hebu ondoka mbele yangu wewe, mjinga wewe.
Siwezi kukurekodi.
Kwa nini unakuja kurekodi Amos?
Hapana, huyo ni baba yangu ananipigia simu.
Babako anakupigia wakati tuko kazi?
Hakujua nimeenda kazi. Tuliza boli.
Wewe.
Siwezi kukurekodi. Mimi natoka kazi.
Bana cheza na mimi wewe. Unaweza saa hii kulala hapa saa hii na tuendange kama wewe unaenda kuzikwa.
Hapana.
Bana cheza na mimi wewe.
Tuongee biashara.
Wewe unanipigia pigia masimu wakati tunaongea na wewe.
Hapana, hiyo ni kazi, tuko kazi.
Sasa kile kitu
Unaona nimekata hadi simu yenyewe sijashika, manake najua penye tuko siwezi receive simu na hii simu ni unajua hii simu nikipiga itaonekana penye niko.
Nyinyi wa mama ulimi Nyinyi wa mama ulimi wenyu ni sukari, lakini mwisho ni pilipili.
Usijali.
Yeah, ni tamu kuongea, mko na ufasaha wa kuongea, lakini mwishowe pilipili.
tufanye biashara kama huyu dadi.
So basi, Wacha turudi kwa kazi.
Endelea, turudi kwa kazi.
Turudi kwa shughuli za kazi. Sasa kile kitu ambacho nimepanga, kwanza Mungu angenisaidia tungejua mahali Clone hako, tungejaribu kuenda na yeye. Niende nimuonyeshe huyu ndio.
Kwani hujajua penye Clone hako?
Ai, yule alitutoka.
Oh,
Alitutoka akaanza kushughulika na wale. Akaanza kuungana tena na wale madui zetu. Hao wakambadilisha system ile tulikuwa tumeweka ndani yake program. Unajua tabu pia ni watu wanatembea kutuliko pia. Kila mtu anatembea kivyake.
Sasa huyu dadi vile ametembea hadi ma Uganda, ma Tanzania, huko ma Saudi Arabia. Pia yeye atuletee
Huyu amepikwa kienyeji.
Huyu ni kama amepikwa.
Amepikwa? Hapana, huyu bado hajapikwa.
Hebu muulize.
Hapana, huyu bado.
Haukupikwa?
Hajatoshea.
Mimi bado.
Hajatoshea kuongea peke yake inanijulisha. Kuongea tu najua huyu bado. Huyu bado kabisa.
Sasa hapa tuko na Chrome, tuko na Chisaka. Utafanya shughuli gani ndio wafikie?
Ani mimi? Mimi unajua mimi pande yangu mimi ni Wajackoyah. Na popote pale na kabla sijaamuka ama kabla sijainua mguu mmoja hivi. Kitu ya kwanza ni kuvuruta kiberiti na kuwaka na kuwasha.
Sasa hiyo unaakisha nini? Unaakisha nini hiyo?
Si bangi.
Bangi.
Sasa angalia, huyu ndio mtu umeniletea wa kuvuta bangi huyu.
Sasa
Sikiliza sasa, huyu ndio mfanyikazi umeniletea huyu.
Hebu wacha ajieleze tusikie.
Ati yeye Wewe usikii mara ya kwanza anajiita Wajackoyah. Na unajua Wajackoyah ni nani?
Wajackoyah si ni ule ndugu ya Raila.
Ndugu wa Raila namna gani? Na huyu ni kile kizee kizee kilikuwa kinasema watu wanaruhusiwe kukuvuta bangi hovyo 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 huko mtaani.
Wajackoyah ni profesa.
Sasa nyinyi ndio wale wenye walikuwa
Ah, huyu ndio huyo ni mfuasi wake huyu.
Wajackoyah ni profesa.
We ni mfuasi wa Jakoya?
Usiki yesi hawezi kazi, hawezi.
Utaweza kweli kazi yetu?
Hawezi, huyu hawezi.
Sasa ukishatuvutia bangi, pale, Utaona hata kama ni watoto watatu utaona ni kama
Utaona watu watano badala ya mtu mmoja. Unaona ni kirundo ya watu wengi na kumbe ni Jakoya
Na ni Jakoya tu unaona kwa macho.
Na hii kazi nimefanya, hii kazi nimefanya hadi nikivuta hiyo bangi. Sasa
Sasa wacha tutafanya hivi mama, wacha tujaribu tu kidogo. Akishindwa na ujue kila kitu ni juu yako. Mimi niko kwa sababu ya ule mwingine, wewe utakuwa mandate ya huyu. Kila jambo litakalotendeka wewe ni huyu. Mimi nashughulika na ule mwingine, wewe ushughulike na huyu, kwa sababu ulisema utasimama kivyako kika. Kwa hivyo kama utasimama kivyako kikazi, sasa utajua vile uta maintain huyu na mimi nita maintain ule mwingine, lakini wote wawe wakifanya kazi Shida ikitokea mshughulikie huyu, shida ikitokea ule mwingine nitamshughulikia.
Mimi nitasimama kivyangu. pamoja. Hiyo ni kweli.
Na nitajaribu sana, sitakuachilia sana mzigo ikufinye.
Hiyo ni
Kazi ikiwa mzuri, mambo pia itakuwa mzuri, hata pesa pia itakuwa sawa, na hata hautakuwa na shida.
Mimi najua.
Na tena ujue utahama mahali huko saa hii,
Saa hii naishi kwa nyumba mbaya.
Hautakaa hiyo area.
Hata mvua ikinyesha kwangu tunachotanga maji hivi tukimwaga.
Si hata nyinyi ni watu mnakaa karibu Nyando pale, mnapendanga kuogelea.
Nyando. Hata kama ni kuogelea, utaogelea kwa nyumba.
Ati mnapenda hata nyinyi masamaki zinakuja mpaka kwa nyumba huko Nyando. Huko ona samaki zinaingia mpaka kwa nyumba.